This cannot be. You know, I am surprised that we are in a youth conference na kumenyamaza kama tuko mazishi. Surely. Nyinyi jameni. Ha? Yaani kuna nini? Njaa gani nani? Youth anatakikana kukaa siku bila kula. Wacha hiyo maneno. Yule msichana anaitwa Trufena hajakula for 3 days. Tunampatia glucose, ako hai. Na nyinyi mnasema nyinyi watu wa kujituma. Hakuna. Kwani youth wa siku hizi wamekuwa wameregarega namna hii? To quote Kibaki. Let me recognize here my waziris. Waziri wote wasimame. Wote. Wale. Very well. Mnaona hawa vile wako, ndio hawa Gachunia. Nikisema mtu anainua huyo ameshikilia two ministries, tunangojea tutapatiana ingine. Wachehe, huyo ndio mtu wa agripreneurs. Niko na waziri Margaret naye ako pale finance na ingine. Kimani ambaye ni ndiye yako huko maneno ya mawakili. Tuko na Thuo ambaye yuko pale finance, tuko na Wanjohi pale ambaye yuko na water, na tuko na Daktari Kiragu. Wale ndio mtawapata kwa vikao, maswali wajibu na muambie mipango yenu. Other officers to all my, oh, Peter Macharia huyo naye yuko waziri wa wafanyikazi. Niko pia na chief officers ambao wako, oh, county secretary huyu ni chairman wa Shortman, anaitwa Edward Irongo. Where are the chief officers? Niko Gethi, niko Nahashon, niko director nani? Jane, niko Daktari Dani Luce, niko Wanjiku Kihage, Adan Ibrahim, iko Mwangi Box, iko mwingine pale anaitwa Mbaka, wapi Kioni na wengine. Any other officer I didn't recognize? Just stand. Oh, can you, I mean, wapi my friend Mheshimiwa Keng'ori, wale watu wanasema people without disability, serikali yangu inaangalia. Alafu tuko na jamaa hapa anaitwa Wambugu, chief of staff, and the youngest guy we have in our, huyo anaitwa Gachishio. Niko na director, yule ni legal advisor, niko na political advisor. Any other nimewacha? Bas, nilikuwa na wengine former employees. Anajiita Johnny, simama. Johnny huyu si mnamjua huyu Johnny? Ni kijana wa kujituma. Panda hapa juu ndio wakuone vizuri. Huyu ni kijana wa kujituma. Anajituma sana, ameng'ang'ana sana kufanya kazi na Waziri Esther to make sure that this thing is working. Yeye ndio tulimtuma wakaongea na PLO, akamleta na mambo mengine. Na mimi nasikia kwa fununu iko kitu anataka atawaambia. Si namna hiyo. Henry is an advisor to the president on agriculture. Na he was my minister, akawa chairman wa KPCU, a son of Nyeri. We are very proud of you. Sasa mimi sina speech, speech iko hapa lakini sisomi. Nani representative wa MP wa Tetu? Godfrey Wandeto, thank you very much for coming. One of the things I want the youth to know, sisi wote viongozi wa UDA tulikuwa tumeitwa mkutano Kagumo. Na you know we are faithful members of UDA. Simu hata nyinyi mnajua. Lakini kwa sababu kuna youth summit ambao tunapenda kama hivi, sisi tukakosa kwenda kwa UDA. Tuko wapi? Hapa. Can you give us a clap? Jambo la pili ambalo nataka kulizungumzia hapa, and if you don't get anything else, this is what I want you to take home. Form ni kujituma. Can you say that? Hebu angalia huyo jamaa mwingine umwambie form ni kujituma. Yule alidanganya wewe ati kuna kitu utaletewa kwa kitanda ama kwa hicho kwa nyumba yenu ama mahali, that is a big lie. Hii Kenya mambo ni kupamba kama mbaya. We my friend, hebu niangalie kwanza kwa sababu nataka tuongee juu yangu. When you look at me, hebu ambia huyo mwingine that guy was trained as a primary school teacher. Ambia huyo. Na darasa la kwanza nilienda kwa kina hii ndume, wakaniangalia tu namna hii, wakaona sina haja, wakaniweka standard 2. Ati standard ngapi? Nikafunze nani? Wakalenjin huyu. Na mimi ni Mkikuyu.
Na hawaelewi Kikuyu, na mimi sielewi Kikalenjin, hawaelewi Kiingereza na hawaelewi Kiswahili, lakini tulipambana. Unanielewa? Nimejituma mpaka saa hii niko hapa governor. Hebu niangalie vizuri. Na ninaendelea kujituma because I have not even started where I'm going. Unanielewa? Ni vile tu nimeonea Kasongo huruma, nilikuwa nataka kupambana na yeye. Nikasema naweza ngojea hii round ingine. Kwanza wapambane na Gachagua, hiyo round ingine mimi niingili. The story is kujitu. Sasa ningekaa chini ningojee watu waje waniambie, you know where tunakuangalia. Unakaa kama unaweza kuwa governor, unaweza kuwa, it will never happen. And for you, nyinyi ambao nimesikiza the whole day is excuses. Oh, mimi kwetu kwa shamba, unangojea nani akupatie ruhusa ya kulima kwenu? Chukua jembe asubuhi, enda kwa kona, anza kuweka kikingi hapa na hapa na hapa, anza kulima, ongea na Shofco, I mean, ongea na tupande, start planting. Alafu zikiangalia, kaa hapo namna hiyo na jembe. Mtu akikuja unasema mtu hii ni, this is my property. Lakini sasa wewe unangojea ati babako aite mkutano. Umesikia mwanaume anagawa shamba akiwa hai? Haiya. Mimi siambii. Tunaelewana? Get a corner there, start planting. Kwenda panda wang'oe. Wakipiga ndele unaambia kwani hii vitu ni sini yetu tunakuza. You get my point? Jitume. That is what PLO Lumumba told you. Kuna watu mimi husikia wanasema, you know vile mimi napenda Safaricom, mimi huona wale watu wanafanya kazi Safaricom, wanavaa t-shirt leo ya rangi hii, the other day wako na two jeans. My friend, si unajua duka ya Safaricom, enda hapo na ukae hapo ukiangalia Njoroge. Anakaa hapo tu Njoroge, anafanya kazi huyu, yeye ndio wakubwa huko. Uone vile watu wanafanya, enda hapo ujichukulie flyer, anza kukaa, anza kusema Safaricom hapa, Safaricom hapa, na hapo nje tu, wewe usiongee na mtu, just keep giving. Watakaa wakuangalie, waseme yule mtoto ni wazimu siku ya kwanza. Siku ya pili Njoroge atakuita, where do you come from? Naambia niko hapa, I love Safaricom. Akwambie, hebu kwanza ingia hapa uniletee kahawa, uitishe hawa chai uniletee, anakuletea chai, unamletea chai, unaanza kunywa. Saa hizo kasimu kanatoka Nairobi. We are doing a new marketing for a product and we need market sales girls. Njoroge atafikiria nani? Wewe. Na je kama uko na uko ile kauno ukilia ate nimekaa ile kauno huko. My friend, form ni nini? Form ni nini? Form ni nini? Wengine wenu clinical officers wako hapa, wengine ni nurses. Kanyaga PGH, enda huko na ukuje na uniform na uanze kukaa hapo ukiangalia watu. Na unaangalia huyo, unaenda pale kwa triage, unasimama hapo unauliza, can I help you? This is what we need to do as a youth. Nyi mnafikiria kabisa kuna siku. Let me give you an example. We have tried as a county. We have an internship program. Tunachukua watu 200. Every year wale wana apply ni 2000. What am I going to do with the 1800? Unanielewa? So today, as you go to all these vikaos, we also want to hear your voice. Nyinyi, sauti yako ni nini? Unajua ajabu ile nilikuwa naona tukitangaza ati karibu kwa youth seminar, kuna wengine walikuwa wananiuliza tutalipwa. Mimi nikaambia hata mimi silipwi, isipokuwa hii kashati walinunulia ati nionekane smart, hakuna kitu kingine. Unanielewa? So the point here should be, now that you have come here, one, the government recognizes you. That is number one. That is why we have the youth forum. It is time for you to speak out. Wapi huyu anaitwa Valentine Nyagothie wa kujituma? Nilisikia ati alichukua HELB, huyu akachukua HELB yake. What did you do with your HELB? Ukanunua nini? Eh? Ona manager, si wewe ulisema account sijui ya manager iko namna gani? Hebu tuambie, what did you do? Just make it loud because sikusikia kama walishika vile ulisema. Say, what did you do?
I'm in 2.2. My 2.1 loan, I bought an oven. My 2.2 loan, nikachukua a mixer, and then I began my baking journey.
Unabeki wapi?
Karatina University main campus.
Unasikia watu ya university sasa, huyu ndio anawapatia cakes. Ebu ona manager wa Cooperative Bank akuwekea 20,000 kwa akaunti yako saa hii, huyo muone, muone hapo. Fomu ni nini? Wewe umesikia alienda hiyo 2.1 ni loan ya HELB, akatoa akanunua hiki, akaenda akanunua hiki, sasa muangalie. Na huyu anasoma na kuuza cake, anasoma na kuuza queen cake. Haya wewe my friend, si kwenu kuna ndizi kotangithio na uteme marigo wambe urinde no huyu kwenu kuna ndizi hakuna? Na iko hapo inakaa kata. Enda uliza mama maya marinda gwate akwira maigo ya maria na wethe gicotton uthio maige. Kesho unaanza kuongea na watu ukiwaambia huko hata kwa kanisa, for supplies of ripe bananas well done ambazo ziko na potassium and zinc, please call me. My friends, let me finish by telling you kujituma ni nini. In 2017 or around 2016 kulitangazwa kutakuwa na uchaguzi Nyeri. Mimi nilikuwa nimekaa ofisi, nilikuwa secretary wa Kenya National Union of Teachers. Nakaa hapo, mimi ni mtetezi naongoza migomo namna hiyo, staili hiyo. Then siku moja somebody, my birthday ikafika. Somebody told me, now you are this year, this number of years. Na so by the time we get to 2020, you will be 60 na utahama hapa. I had no retirement plan. So nikakaa nikajiuliza, si viti vinakuja. Yani initially I wanted to retire honorably by kusimama kiti nianguke, historia waandike Kahiga alisimama na akaanguka, lakini alijaribu. So I simply said, what am I going to do? I'm going to be the deputy governor of Nyeri. Crazily, I called the people who work with me, that is the teachers from every school. And I told them, walimu, tumenyanyaswa sana hapa hii county, hakuna mtu ana respect walimu. James was there. James nilimuita, he was my treasurer. Kuna mwingine alikuwa chairman. Chairman akaniambia, hapana, hey, huwezi fanya hivyo, you can't be elected. Nikamwambia sawa. Nikauliza James, wewe nasema nini? James akaniambia mimi nalenga MCA. Nikamwambia weka gia. Mimi nikaanza kuzunguka Nyeri na gari, brrr, nasimama, habari zenu mzuri, mnasema nini? Mimi sasa ndio deputy governor wa Nyeri, nimejitokeza. Hii town ni siku ingine na niko na wananiuliza, who is your governor? Sijui. Na wewe unataka kitu gani? Mimi ni deputy governor. I am telling you, in 3 months everybody was saying tuko na deputy governor, tumekosa governor. Mnanielewa? I am talking to the youth. Unanielewa? Sikuwa na pesa, nilikuwa naenda tu nakuta watu mahali wako nawaambia mnajitayarisha kwa uchaguzi? Kuna problem moja tumesolve. Wananiuliza gani? Tumepata deputy governor. Wanasema, oh, okay, who is your governor? Wachana na hiyo. Kwanza tu deal na deputy. Within a short time, kila mtu ambaye alisimama kama governor alikuja kunitafuta. Namuuliza ni nini, anasema watu wote wanasema wewe ni deputy na walimu wako nyuma yako, tafadhali let us do it with you. Nikawaambia sawa, wengine wewe hujasoma nini. Sawa, I became the kingpin. Mimi ndio nasema nina. Sasa nyinyi watu wetu mtajituma, mtajituma. Yeah, don't sit back and wait. Nobody, I'm telling you, nobody. This country, this world is very selfish. But the people who are determined and focused, those who drive, are self-driven, I can tell you they always end up winning. Unanielewa? So I want to, if you don't live with anything else here, it's a matter of you going to the mirror today. Kila mtu ako na kamira kidogo, gĩcicio.
Yule mtu utamuona hapo, uzungumze na yeye na umwambie wewe you are a special person and you can achieve anything that you want. Lakini sasa kama wewe unaanza kutoka kwa nyumba umekaa kama paka amenyeshewa, even the world doesn't recognize you, but you must come out. I am very proud of a few youth I see, akina Wambui Zuena, hata huyu Kiai huyu mnaona hapa, wakili kindly simama. Mnaona huyu she is my friend, was my friend, lakini iko wakati ali draw the line, akasema yu rafiki yetu haitusaidii. Akachukua a bunch of youth wakajipanga, wakakuja mpaka kwa ofisi yangu, wakaniambia wewe umejenga serikali lakini hakuna youth. Nikamwambia sawa, nimeona na nitapanga, nitaona hiyo maneno. They pushed. That is how we ended up having Esther. Waziri Esther, Waziri Esther huyu sijui kama bado ni youth. She is still a youth. See, that is the effect of your push. Mkaniambia you must have a waziri, na it made sure nimemweka kwa hiyo docket. So that is what I want to say. Even for my youth there, nyinyi, you have a duty and a responsibility at personal level and even at the corporate level. And let me tell you this, if I don't say anything else. Other people's opinion should never become your destiny. Unanielewa? What people think about you is their business. But what matters is what you think about yourself and what God thinks about you. Unanielewa? So this is my message to you. As the youth of Nyeri, I want to see many Truphena Muthonis. Watu wa kujituma, anapambana pale. Kuna watu walikuwa wanauliza, analipwa pesa ngapi sasa huyu? Wewe kaa hapo tu ngoje. Very soon that girl is going to be driving a Benz. Very soon huyo msichana mnamuona hapa. Last night someone called me. Akaniuliza sasa huyu msichana ananyeshewa hapo, tunaweza kumsupport namna gani? Nikamwambia, what are you thinking? Unajua mimi naweza hata kumtafutia milioni 2. Somebody. Sasa hiyo milioni 2 is it angekaa kwao kwa kitanda angepata? Lakini we uko hapo ukiuliza analipwa, ameenda choo. And stupid silly, silly questions. Na kukojoa na nini? Ni andũ anyu. I mean, look at that is what I'm telling you. You go to Facebook and whatever, uone vile watu wana comment. Yani unaangalia mtu alichukua kidole chake, akachukua simu, akatumia wifi kuuliza kama huyo msichana anaenda choo. Na alafu huyo ndiye anakuja kusema sisi mayouth, sisi hatuangaliwi, hamuangaliwe na nani? Huyo mnamuona hapo was supposed to go to Brazil just the other day for COP30. She was supposed to go there. We had organized even her fare and everything. Watu wa Nairobi hiyo wizara wakapeleka girlfriends zao instead of her. That she was going to do what she is doing in Brazil. Lakini sasa ameifanyia pale. Saa hii tunaongea ashavunja rekodi because I think she is headed to 50 hours. Wewe huko hapo tu akiuliza, analipwa, anaenda choo, anaenda nini? My friend, you are wasting energy on the wrong things. Can you be focused? Huh? Do not be like the people who go to hunt for an elephant. Wanakimbia na wamejipanga na wako na mbwa na kila kitu, wanaenda kutafuta ndovu ndio walishe jamii. Suddenly sungura mjanja anapita, wanasema hata huyu tunaweza fukuza. Wanafukuza, by the time hata wanashika wanakuta hata mtu mmoja hawezi shiba na elephant imeenda. Let us keep our focus on the big picture. And therefore, this youth conference, I want to give my confirmation that it will continue. And the resolutions that come in the kikaos, in everywhere, I told the team that was organizing, do not waste your time and come up with 90 resolutions. It's a waste of your time. Just pick 3, 4 that we shall implement. Mnanielewa? So we cannot be here just to start making a write book. No. We want to say the first The inaugural Nyeri Youth Summit zeroed down on the following few issues. And this is what we would want as the youth of Nyeri. And then we will put it up as government. We will put it in the necessary, in our necessary plans. And it is going to be for posterity. Whether there is another governor who comes or not, we will still put it within the mainstream of government. So as you sit here, ladies and gentlemen, wonderful youth of Nyeri, I must remind you that in the next 50 years, the people seated here in front are going to be stories you read about. You will be reading of someone called Mutahi Kahiga, who used to be a governor in Nyeri, but was buried somewhere in Kieni, and his grave will be growing roses. Because I can't live, if I live more than 50 years, I'll be 115, which is dangerous for family. Unanielewa? I should go around 70, 80. I don't want to be here longer than that. And everybody of us. So, what should we do as the youth? In my concluding remarks, mine are simple. It is better to be prepared for an opportunity and not get it than get an opportunity and find you are not prepared. Unanielewa? So it doesn't matter. Start preparing yourself for whatever you want to do. You must be driven by something and prepare for it. I read a story of someone called Les Brown. Les Brown wanted to be an announcer on the radio, but he had not gone to school. So what did he do? Every time he was free, he would go to a corner and start practicing how to broadcast. And you say, "Good morning, ladies and gentlemen. This is Les Brown, your best commentator." And he would go on and on. Do that and do that until it became part of him. Then he went to the first radio station to ask for, "Can I have a job?" They asked him, "Do you have any qualifications?" He said, "No." "Then how will you give a job?" He said, "I'm good at what I do." He said, "What are you saying?" "I am good at what I do." They said, "No, we need papers for you to do it." He said, "Excuse me, my papers will not commentate. They will not announce. It is me who will announce. Why don't you listen to me?" That guy said, "No, you don't qualify." So he went away. He came back the next day and he found the man. "Hi, Mr. Brown, I have come back. Have you found the papers?" "No, I just came to tell you, you are missing an opportunity by not hiring me." He said, "What are you talking about? You have no papers. What are you saying?" He said, "No, no, no. I wish you would listen to me. I am." And the boy, he went, he was told, "No, no, no." He went away. The next day he came and said, "What the hell are you doing here?" He said, "No, I thought someone might have been transferred or somebody might have died in this company and you have an opening." He said, "I told you not to come here." He said, "Yes, but I just thought there could be." He said, "Okay." The next day he came very early, dressed like, he said, "Is it you again?" He said, "Yes." "Now, can you get in there and bring me coffee?" So he went there, got coffee from the kitchen, brought it to him, and this man continued. And he said, "Now, I want you to do nothing else in this studio except bring me coffee. All right?" He said, "Yes, sir." He continued drinking coffee, bringing coffee, bringing coffee, bringing coffee. Suddenly, the announcers, some of them saw there was a boy there. He said, "My friend, can you wash this car for me?" He said, "Okay, I'll do that." He would go wash the car, bring it, serve coffee, and then one day, of course, he saw one of the commentators was seated there with everything on there, but unfortunately he was drinking, and he had drunk. And you know, when you drink too much, you start slurring. So he started saying, "Huyu ni mtangazaji wenu wa zamu." They listened. So the big man called, "Where is Les Brown?" He said, "He is in the kitchen bringing coffee." "Okay, tell him to come." Told him, "Have you heard, I don't know who it, I don't recall the name. Have you heard what that guy is doing? Now listen here, do you know how to operate?" While he was doing all those things, he would take time to try and learn that equipment, and they would allow him because he was washing their cars. So he came and said, Yes, I know how to operate the amplifiers and whatever. Listen here, young man. I want, because Fulani is drunk, I want you to go there, do nothing else. Just get the music playing and let us it. He said, okay, yes, sir. He went out there and said, he called his mother, Mama, I am going on air. My girlfriend Cassandra, I am going on air. Be ready. Said, okay. Then he went, did everything. He said, what he had practiced, if you remember. Good morning, ladies and gentlemen. This is Les Brown. You are announcer from now, and I want to give you the best music. Do you know he got the job? Form ni nini? Form ni nini? Form ni nini? With those so many remarks, I now want to declare the first inaugural Nyeri Youth Summit officially open. Thank you.
Yes, wapi makelele tafadhali? Tuko sawa?